Je, kuna challenges ambazo zinatokea kwenye ku link muuzaji na anayenunua? Like kawaida the natural, I mean the normal time frame mpaka mtu aweze kupata mnunuaji wa hisa zako inakuwa vipi au process inakuwa vipi?
Hawa brokers ni kina nani na majukumu yao ni yapi?
Kwenye uchambuzi wamechambua sana fundamental analysis. Nilikuwa ningependa swali langu ni kwamba kwenye technical analysis ni indicator gani ambazo mtu anaweza akatumia, na wewe mwenyewe ni analysis zipi ambazo huwa unapendelea zaidi kutumia?
Kuna aina tatu za market: over the counter market, primary market na secondary. Sasa kuna faida yoyote kama mtu akinunua hisa kwenye over the counter, labda asinunue kwenye primary? Alafu kuna faida yoyote ambayo kampuni itapata kama hisa zikinunuliwa kwenye secondary market? Kwa mfano tumeona kwenye over the counter market kampuni inaweza ikakuza mtaji. Vipi kama hisa ikinunuliwa kwenye secondary market, kampuni husika CRDB itapata faida yoyote?
Umeongelea upande wa fundamentals, sawa, kwenye upande wa hisa. Sasa ukiangalia nchi zingine, tuseme Steve Jobs amefariki, Apple shares zina move. Sisi huku Mheshimiwa Rais wetu alifariki, lakini there was no, the shares were static, there was no movement in volatility, there was no volatility. As a trader una rely on volatility, si ndio? Kwa hiyo kwa nini nchi yetu haina I react, as react na fundamentals?
Swali langu pamoja na kukuelewa, swala la hisa, ulitoa ule mfano yule mama mwenye milioni 15 akauza baada ya wiki 2, kwamba unaamua wewe au unasubiri watangaze swala la kuuza na kununua hisa? Asante.
Swali langu liko kwenye ununuaji wa hisa, kwamba unaweza ukanunua hisa kiganjani au kwa broker. What are the risks za kununua kiganjani na kununua kwa broker, and what are the benefits za kununua kiganjani na kununua kwa broker? Asante.
Ninahitaji kuwa na kiasi gani labda ndio niweze kusema sasa hichi ni kiwango. Yaani mfano mimi siwezi kufanya biashara, siwezi kufanya kitu chochote, nitegemee hisa katika kupata mali na kuwekeza. Je, kuna kiwango ambacho naweza nikasema sasa hichi baada ya miaka fulani ndo kitaanza kuniingizia pesa, au nahitaji nini ya mtu ambaye mimi siwezi kufanya mishemishe za biashara hivyo?
Uuzaji wa hisa, jinsi gani buyer na seller wanavyokutana. Yule aliuliza swali, ukitaka kuuza hisa unachokifanya unamwambia wakala wako wa soko la hisa, nataka kuuza. Sasa hivi wana teknolojia ya hisa kiganjani, unaingia kwenye simu, unaziweka ubaoni, unasema mimi nataka kuziuza. Halafu watu wengine wenye kuona kwenye screen, wenye kuhitaji wanajisajili, wanataka kununua hisa. Bei zenu zikikubaliana, huyo CRDB shilingi 220, huyu anasema mimi niko tayari kununua 220. Transaction inafanyika ndani ya kipindi kifupi, unapata pesa yako. Process ya kumpata buyer na seller inatokana na demand and supply. Kama kuna muuzaji then unaweza ukanunua bila tatizo, lakini kama unanunua hisa kwa mara ya kwanza, kwa mfano Vodacom walivyouza IPO shilingi 850, DSE walivyouza hisa zao kwa mara ya kwanza nafikiri ni shilingi 500, na makampuni mengine, unajisajili kwenye benki. Mara nyingi mabenki kadhaa yanapewa iko kibali hapa Tanzania, tawi lolote la benki unaenda kwenye mabroka na wenyewe wana iko kibali, wanakusaidia kununua ama kuuza hisa bila tatizo lolote. Swali la tatu, brokers role, wajibu wa wakala wa soko la hisa. Majukumu yao yako namna hii, ama nielezee concept kidogo. Sasa mtanisaidia watu wengine ambao nitatumia mfano wa kidini. Ukienda kwa wenzetu Waislamu watakwambia njia ya kufika mbinguni unapitia kwa Mtume. Ukienda kwa wenzetu wa Kristo watakwambia njia ya kufika mbinguni upitie kwa Bwana Yesu. Broker ni mtu muhimu sana, kiungo muhimu sana. Kwa nini? Ukiwa unataka kununua hisa, anaweza kukusaidia kununua. Pili, anaweza kusaidia kuuza.
Tatu, anaweza kukushauri ununue hisa ipi kwa wakati gani na kwa mazingira gani. Nne, kama Mungu amekujalia umepata fedha nyingi na unataka hisa nyingi, broker anajua nani mwenye hisa nyingi wakati ule, unaweza ukamuomba akutafutie mtu mwenye mzigo mkubwa wa hisa ili uweze kununua. Ukitumia njia nyingine, pengine nitasaidia na kujibu swali la hisa kama unataka kununua kwa njia ya kisasa. Bila kumtumia broker, inawezekana broker asipate kwa urahisi, kwa sababu na yeye angependa kumuuzia mtu ambaye ni mteja wake. Kwangu mimi ni muhimu utunze uhusiano na wakala wa soko la hisa kama vile ambavyo unavyotunza uhusiano na kiongozi wako wa kidini, uwe Mkristo uwe Muislamu. Swali la nne, njia nilizozielezea jinsi ya kuchambua soko la hisa, nimeelezea njia tatu. Maswali mawili yaliyoulizwa, technical analysis huwa naangalia nini? Huyu bwana aliyekuwa kwenye kompyuta hapa ameondoka, lakini ningemuonyesha pale, angeweza kuonyesha. Kwenye technical analysis unachambua hisa kwa kuangalia mwenendo wa bei. Mwenendo wa bei uko kwenye makundi matatu: bei imepanda, bei imeshuka, bei iko sawasawa. Inaangalia trend, price trend ndio key factor ya technical analysis. Unaitumiaje? Technical analysis unaitumia kwa kulinganisha bei ulionunulia hisa iwe bei ndogo, then unaiuza wakati bei iko kubwa. Hiyo ni technical analysis. Hujaangalia thamani, you just play with the price. Ukiona bei ni kubwa halafu bei ikashuka, unajua kuna uwezekano wa kutengeneza faida kama ukinunua kwa bei ndogo. Kwa hiyo unaenda unanunua kwa sababu tu umelinganisha bei mbili, bei ya kununua na bei ya kuuza. Hiyo ndio technical analysis. Likaja swali la pili kuhusiana na yeah. Which one I use most? Nani aliuliza hili swali? Asante. Which one I use most? Fundamental analysis. I use it most. Sawa. Fundamental analysis imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni qualitative analysis. Hii ni biashara gani? Inauza bidhaa gani? Nani yupo kwenye uongozi? Je, thamani ya biashara, thamani ya hisa ni kiasi gani? Wanatengeneza faida? Wana fedha taslimu ama wanauzaga alafu wakusanyi pesa? Kwa hiyo wana faida ya kwenye vitabu lakini hawana cash flow mkononi. Sawa? Ile ndio inaita fundamental analysis. Ile ndio ninayoitumia kwenye kununua na kuuza. Ukishamaliza fundamental analysis ndio unakuja kujiuliza bei, technical analysis. Nimesha angalia mambo ya msingi ndio haya. Hivi haya mambo ya msingi kama yote ni mazuri, hii hisa, hii kampuni bei yake ni kiasi gani? Then you go to the technical analysis, manake price. But at the same time you have to monitor emotions za watu. Bei ikishuka watu wanauzaga, wananunua. Sasa soko la hisa limeanguka, bei za hisa zimeshuka, watu wengi wanafanyaje? Wanauza, wananunua. Watu wengi wanauza. Kwa nini bei imeshuka? Sasa pale inabidi wewe ushikilie hisia zako. Wakiuza kwa sababu ya uoga, wewe ndio unatakiwa uzinyemelee kama simba anamnyemelea swala. Unaenda kuzinyakua kwa kasi kweli kweli. Why? Hawajaangalia fundamental, hawajaangalia mwenendo wa biashara, wao wameangalia mwenendo wa bei. Mimi nitakupa mfano mmoja. CRDB mwaka juzi nafikiri, mwaka jana, mwaka juzi, bei ilishuka mpaka shilingi 100, wakati faida ya CRDB kwa miezi 6 ilikuwa ni sawasawa na faida ya mwaka mzima mwaka uliopita. Kwa hiyo miezi 6 iliyobakia wakatengeneza tena faida, kwa faida iliongezeka mara mbili, Zaidi, ilidouble wakati bei ya hisa imeshuka by more than 50%. Kwa wakati kila mtu alipouza mpaka bei ilipofika shilingi 100, shilingi 95, mimi niliwaambia rafiki zangu, kama kuna mtu ana pesa popote aende akaikombe kanunue hisa za CRDB. Baada ya miezi 6 tu bei ikaanza kurudi juu, imeenda mpaka 230. Rafiki zangu wengi wameuza, wametengeneza faida ya 100% ndani ya kipindi cha miezi 6, miezi 7. Mimi sijaziuza, mimi bado nimezishikilia kwa sababu najua kwenye fundamental thamani ya hisa ya CRDB kwa kitabu iko kwenye karibuni shilingi 400. Kwa nitasubiria nilichokinunua shilingi 100 nikiuze kwenye shilingi 300 hivi 400, angalau milioni 10 yangu basi iwe milioni 30, milioni 40. Kama niliweka milioni 25, inshallah Mungu akijalia milioni 75, milioni 100. Pale unaangalia emotions za watu wanavyokimbilia kuuza wakiogopa kwamba mawingu yatawadondokea. You go and buy. So fundamental is the basic. Is the business still doing well? Yes. Buy shares. Own it. Don't sell, no matter how other people are reacting and no matter how the price tend to move, whether on the right side or on the wrong side. Don't focus on the other two. Focus on the fundamental. Umenielewa ndugu yangu? Umenielewa? Haya. Focus on fundamental. Kuna swali lililoulizwa na nafikiri ndugu yangu mwingine hapa ambalo linahusiana na hilo kwamba yanatokea matukio makubwa kwenye nchi lakini hatuoni soko la hisa likirespond. It happens. Tanzania mimi naonaga soko letu linachukua muda kureact. Kuna uzuri, kuna ubaya. Uzuri ni kwamba linakuwa more stable, more reliable, investors hawezi kupoteza thamani ya fedha zao. Ubaya ni kwamba kama kampuni imetengeneza faida mara mbili ndani ya kipindi cha miezi 6, soko halirespond. Sasa ile ni advantage kwangu mimi na kwako, ni short term, unaweza ukacapitalize. In the long run, soko la hisa lolote duniani including la Tanzania lina adjust kwa kuangalia fundamentals ama mambo ya msingi yanayohusu ile biashara. Kama biashara imefanya vizuri, baadaye itanyanyuka. Kama CRDB mwanzoni haikunyanyuka, lakini baada ya miezi 6 CRDB ikapika ikaenda mpaka kwenye shilingi 200 na mimi nahisi pengine inaweza ikawa na potential mbeleni. Kwa hiyo there is a lot of inefficiencies, but the best thing to do is how can I capitalize out of the market inefficiency. Ni shuleni mnajifunza mambo ya market hypothesis, si ndio? Baadhi yenu mnasema hii ni strong sijui hypothesis, hii sijui weak hypothesis, kama bei za hisa zina respond na matukio ya kiuchumi. But kwenye hypothesis, my friend, inaangalia kitu kimoja zaidi, inaangalia zaidi bei, mwenendo na matukio. Sometimes haifocus kwenye fundamentals. Kwa hiyo kama kampuni tumesikia kuna mabadiliko pengine ya uongozi, sawa, ni jambo la msingi. Swali la msingi pale unaenda kwenye fundamental. Je, kampuni bado inatengeneza faida? Je, kampuni bado, wewe unapenda jirani yako anapenda pombe? No, hapendi pombe, yeye anapenda kununua kwenye pombe. Je, watu kwa kusikia msiba wataacha kunywa pombe? Wataendelea kunywa pombe, lakini bei inaweza ikashuka. Kwa hiyo sasa pale unachotakiwa kukifanya, bei ikishuka kwa sababu ya tukio lililotokea kwenye nchi, lakini haliathiri utendaji, go and add more of your share portfolio. Lakini tukio likitokea ambalo linaathiri utendaji, umesikia mtambo pengine wa kutengeneza umeungua, sasa utazalisha nini? Umesikia amekuja competitor mkubwa na ana network kubwa zaidi ya distribution, pale inabidi sasa uuze mapema kabla huyu mwingine hajakuathiri. What are the benefits company get kama by buying from DSE? Hili swali nafikiri sikuweza kulikamata vizuri, maybe atanisaidia kuuliza ama mtu mwingine anaweza kunisaidia kulijibu.
Added benefit for buying OTC, over the counter. Nani aliuliza hili swali? Asante. Sawa, masoko matatu unaweza ukanunua over the counter. Kama ukiweza kuspot kampuni nzuri ambayo inauza hisa kabla haijasajiliwa kwenye soko la hisa, halafu ukainunua ile kampuni, halafu ikaenda kwenye soko la hisa, una uwezekano ukatengeneza mamilioni ya pesa. Makampuni mawili hapa Tanzania mimi nimefanya hivi. Mojawapo ni CRDB, ya pili ni Dar es Salaam Community Bank, ya tatu ni nyingine sizitaji, nenda kafanya utafiti mwenyewe. Lakini ukisikia kampuni yoyote ina mchakato wa kwenda kwenye soko la hisa, wewe jisogeze, ulize, vipi bana, mnahitaji mtaji kidogo, mimi na shilingi zangu milioni 1. Wakisema ndio, wape milioni 1. Kinachotokea kabla ya kwenda soko la hisa, hawa regulators hawa wanasema wale wanahisa wa sasa hivi watapata nini? Kwa sababu wakienda kule watu wengine watakuja, watasema wagawane sehemu ya faida iliyolimbikizwa, retained earnings, retained profits, accumulated profits, premium, wagawane sasa hivi kabla hawajawakaribisha watu wengine kugawana ile keki. Sasa kwenye ile tugawane sasa hivi, wewe unakuta hisa zako zinanenepa, zinanenepa, zinakuwa nyingi. Ukienda soko la hisa zinakuwa ni nyingi kuliko ulizotoka nazo huko. Unaziuza, unawachia wengine waendelee nazo, unachukua hela unaweka kwenye bond ama unaweka kwenye UTT, kwa sababu umesha create wealth, umeshatengeneza fedha nyingi. Kwa sasa unaweka mahali ambapo hapayumbi yumbi, hapana kupanda kushuka, kulia kushoto, kama vile bembea inavyocheza cheza. Risk of buying, who decide why our market not reacting on the fundamental? Nimeshalijibu. Who decide when to sell? Nafikiri kuna mtu mmoja aliuliza hapa. Yuko wapi yule aliuliza? Nani anayeamua wakati gani wa kuuza hisa? Alikuwa si ni dada yule? Asante sana. Anayeamua wakati wa kuuza hisa ni wewe. Unachoangalia nilinunua kwa bei gani, bei imepanda, uza. Kwa yule dada nilimwambia kwamba najua wewe umesema una shida ya pesa na unataka kuzizalisha. Mimi sina uchawi wa kuzalisha pesa, lakini tunajua tu kwenye soko la hisa ukiweza kununua hisa mara nyingi za IPO za kampuni nzuri zina tabia ya kupanda hisa nyingi. Kwa hiyo nunua wakati wa IPO kwenye kampuni nzuri, halafu uza ndani ya kipindi cha wiki 2. Sasa ile wiki 2 unaipataje? Ni uzoefu. Hakuna mahali palipoandikwa, lakini uzoefu tunajua kwamba ndani ya mwezi mmoja hisa zina tabia ya kwenda juu sana, halafu baadaye zinakuja kushuka kutafuta ile bei sahihi kulingana na thamani ya kampuni. Kwa hiyo that is the moment of making a killing, ndio muda wa kufanya making a killing. Maana yake nini? Maana sijasema mauaji nikakamatwa na polisi. That is the moment of making big money. Kwa nini? Kama kampuni ni nzuri, watu wengi wananunua, halafu hamtapewa hisa wote. Kunakuwa na kitu wanaita oversubscription. Walioomba hisa ni wengi kuliko idadi ya hisa zilizokuwepo. Kwa hiyo mnagiwa kidogo kidogo. Sasa mtakaporudishiwa pesa, wale waliokosa watatamani wanunue kwa bei kubwa zaidi. Kwa hiyo una uhakika pale kwamba hapa piga ua, nitatengeneza fedha. Mtu wa pili anayeweza kukusaidia ni wakala wa soko la hisa, broker. Anaweza akakwambia hapa tufanye hivi, tufanye hivi, na utatengeneza pesa nzuri. Usikubali kushauriwa na mwanafunzi mwenzako. Don't accept to be advised by a person who does not have any experience kwenye hilo soko, kwa sababu hana experience, atakwambia tu hapa hatari, hapa ni kwenye soko la hisa. Hata makampuni mabovu ambayo hakuwahi kufanya vizuri, nimewahi kuona ikikusanya mitaji na wakati mwingine bei zake za hisa zikipanda. Kwa hiyo mtafute mtu ambaye yeye ana uzoefu kwenye soko la hisa, anaweza kukushauri na ukatengeneza faida. Usikubali ushauri wa msomi asiye practice, hata kama Mungu anisamehe ana PhD. Najua tuko kwenye academic institution, but practice is the best.
Riski ya kubuy from broker na kiganjani atanisaidia kujibu pale mheshimiwa, lakini mimi kwangu sioni kama kuna any risk kwa sababu hii mifumo imepitishwa na regulator. Regulator manake CMSA. Atakayekuja kuongea sasa hivi ndio ametoka huko serikalini, atakwambia security na mambo ambayo ameyaweka. Kwa hiyo hakuna risk yoyote ya kupoteza fedha. The only risk ambayo wewe unayo ni kubuy out of ignorance. Unanunua nini, unauza nini, ununue wakati gani, uuze wakati gani. But there is no any risk if you buy directly from the broker or if you buy directly from the hisa kiganjani. Personally, kwa sababu sio mtu wa mambo ya teknolojia, bado niko kwenye utamaduni wa zamani, nanyanyua tu simu, "Hello broker, naomba unisaidie, nataka hisa 1000." Anakununulia immediately, anakujazia fomu, anakutumia kwenye email, you don't need to move. Minimum capital to put in shares, yule dada aliuliza hili swali yuko wapi? Yule dada alikuja hapa mbele akauliza hili swali. Asante sana. Ili upate faida, sawa. Kiwango cha chini kinachoruhusiwa kununua hisa ni hisa 10. Kwa hiyo bei ya hisa kama CRDB shilingi 230, ukiwa na shilingi 2,300 unaweza ukanunua hisa. Kiwango cha chini ni hisa 10. Hisa za CRDB ambazo ni cheapest, maanake ukiwa na shilingi 2,300 unaweza kupata hisa shilingi 3,000 pamoja maybe na commission ndogo ambayo utatozwa na soko la hisa na watu wengine. Idadi ya hisa za kukupa faida sina formula, lakini ninachoweza kukushauri, wekeza kwa miaka 5 hadi 7, sawa? Consistently wekeza 10% mpaka 20% ya mapato yako, miaka 5 hadi 7. Kuna uwezekano mkubwa gawio utakalolipata litakuwa ni sawasawa na gharama zako za maisha. Kama unatumia shilingi milioni 1 kwa mwezi, miaka 5 mpaka 7, kama unawekeza consistently, faida unaoipata inaweza ikatosheleza kuwa sawa na milioni 1 ya kukuhudumia uka-attain what we call financial freedom, uwezo wa kupata fedha bila kunyanyuka kitandani. Do as much as you can in terms of buying shares, but do some research ili uweze kununua kwenye makampuni ambayo yana utendaji imara au yana utendaji bora. Kuna maswali ambayo moja nimemwomba mtu wa DSE anisaidie kujibu, hisa kiganjani na ukinunua kupitia kwa broker kama kuna any risk, lakini kuna mengine ya regulator anaweza akanisaidia kuongeza zaidi vile atakavyoona, kwa sababu yeye ni msimamizi wa soko, yeye ndio mtengenezaji wa haya masoko ya hisa. Amelitengeneza la Dar es Salaam, hopefully atalitengeneza na la Zanzibar soon. Anaweza akawa na mchango wowote. Kwa hiyo mimi nimkaribishe naye vile vile aweze kutusaidia kwenye kuongeza mambo hapo. Karibu sana.
Asanteni, naomba nijibu swali la mtu aliyeuliza kuhusiana kama kuna riski ya kununua hisa kwa kutumia hisa kiganjani au kwa kutumia broker. Kwa maana ya gharama za wewe kununua hisa zako au kuuza hisa zako hakuna tofauti. Sawa eh? Na kitu ambacho inabidi tuelewe hapa, hisa kiganjani tumeileta kwa maana ya kufanya uweze kuji self service shughuli za kisoko bila kuinuka kwenda kumtafuta broker. Lakini kitu ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba soko la hisa limeundwa kwa mfumo ambao kwa namna yoyote hiyo broker lazima atokee kwenye picha, aidha unafanya kwenye hisa kiganjani au unakwenda physically. Kama tulivyosema, broker hatuwezi kuwakwepa kwa sababu lazima tunawahitaji kwa ajili ya kutusaidia, kutuconsult na vitu kama hivyo. Lakini ikiwa tayari umesha kuwa na attachment na broker, kuna mahali unakuwa tayari wewe mwenyewe una control ya kufanya. Kwa hiyo huhitaji tena kila wakati kunyanyuka kwenda kwa broker. Na faida ya kutumia hisa kiganjani iko hivi. Kwanza una control na pesa yako, kwa sababu pesa inakuwa kwenye wallet yako, either iko kwenye Tigo Pesa au kwenye M-Pesa au kwenye HaloPesa. Kwa hiyo unanunua pale unapoona unahitaji kununua na pale unapoona unachotaka kukinunua kipo. Tofauti ya wewe kwenda kwa broker ni kwamba kwanza broker hawezi kukununulia hisa kama hujampa hela. Hiyo ufahamu kwamba ni lazima umpe hela alafu ndo akaweke oda. Kwa hiyo unampa hela kwanza alafu ndo anaweza kuweka oda, kwa sababu hawezi kuweka oda ambayo haijalipiwa. Kwa hiyo unaweza ukalipa, akaenda akaweka oda, ikapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, usipate zile hisa. Lakini kumbuka hela yako iko na nani? Iko na broker. Lakini ukiamua kutrade mfano kwa hisa kiganjani, hela wewe unayo kwenye akaunti yako na unaamua kununua pale unapoona unachotaka kukinunua kipo. Sijui unanielewa? Alafu unaweza pia kufanya maamuzi yako mwenyewe, sio kila wakati pia umtegemee broker yeye aamue kukununulia. Kwa sababu kumbuka kazi unampa mtu mwingine. Kuna mambo mengi yanaweza kuwa yanatokea kule. Lakini unapokuwa na hisa kiganjani, maana you have your own control. Nataka kununua sasa hivi, I'm just buying right now. Hakuna delay. Kwa hiyo ndio tofauti. Lakini kwa maana ya gharama na nini, hapana, hakuna tofauti yote. Security ya pesa zako iko straightforward kwa sababu kwanza malipo yetu yote yanafanyika kwa kutumia control number ambayo ni inatumia mfumo wa GPG. Kwa hiyo uhakika na usalama wa pesa zako uko pale pale. Gharama za uwekezaji ni zile zile ukienda au usipoenda, lakini in short ni kwamba ukiamua kwenda utakuwa na gharama nyingi kwa sababu utalipia daladala, utalipia usafiri. Lakini ukikaa hapa chuo ukaamua kutrade, unaona kabisa kwamba lakini zile gharama za kisoko kwa maana ya commission and fees za kisoko zile, either ununue kiganjani au uende kwa broker, ziko pale pale. Kwa hiyo kiganjani na kupunguzia gharama zingine na wewe kulifikia soko. Kwa maana labda umetoka Morogoro unakuja Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam uende kwa broker, kwa hiyo kunakuwa kuna gharama hapa. Lakini kwa maana ya gharama za kisoko zile ambazo zipo kisheria ni zile zile, either kiganjani au uende kwa broker ni sawa.